Jamani, Bwana asifiwe. Wale msionifahamu nijitambulishe tena. Naitwa Mchungaji Amieli Yared Danieli Katekela, ni mzaliwa wa Kigoma, na sasa Bwana alivyoniita kwenye shamba lake akaniweka pale Masumbwe, wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 19. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 19. Nataka nizungumze neno moja ambalo linaitwa kumtambua Yesu ni nani kwako. Na kabla sijasema, hebu muulize mwenzako, unamjua Yesu? Mbona wachungaji hawamshikani au hamna upendo ni? Muulize tu mwenzako, wewe unamjua Yesu? Afu mimi mnisamehe jamani, Bwana asifiwe. Mnisamehe kitu kimoja. Mimi nimeokoka bado kijana, sawa? Damu bado changa. Alafu nimeokoka kutoka mtaani. Kwa hiyo kwa kuwa nimetoka mtaani kule kule nilikuwa mtu wa tungi, nilikuwa mtu wa ganja, nilikuwa mtu wa ndumba. Kwa hiyo mpaka leo muendelee kuniombea, kuna tu vitu vitu ambavyo kwenye kuongea kwangu huwa ulimi unajikuta umefanyaje? Umeteleza. Yaani kama mwanangu gonga sana mwanangu, yaani hiyo haijatokaga wapi? Au ile kudadadeki, unaona kudadadeki, yaani ile haijatokaga. Yaani najitahidi, lakini najua Roho Mtakatifu atakuja kunisaidia itoke. Au sijui ni ujana, ila najua Mungu atanisaidia. Kama ni dhambi mnisamehe wana wa Mungu. Sisemi kwa nia mbaya. Bwana asifiwe. Nijitambulishe mapema. Nataka niseme neno hili, kumtambua Yesu uliye naye ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo. Kuna tambuzi nyingi zinazodhihirisha Yesu na kuna injili nyingi anahubiriwa Yesu. Kuna mambo mengi yanamtaja Yesu. Lakini walokole wote, Wakristo wote, madhehebu yote yanamtaja Yesu. Lakini huyu huyu Yesu huyu, kuna dhehebu la Waislamu ndugu zetu, wao wanamtaja kwa jina jingine, wanamuita Yaso au Isa bin Maryam. Kwa hiyo ninachoeleza kwako sio kitu kigeni. Na wengine tumeokoka tunamsikia Yesu, tunamkuta Yesu yuko kwa baba zetu na mama zetu, lakini nataka leo nimseme Yesu kwako leo. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaishi na Yesu lakini usimjue Yesu. Na kwa sababu haujamjua Yesu, zile kazi anazozifanya hautaziona, ila utazisikia kwa jirani. Lakini nataka nikwambie, alisema hivi, kaeni ndani yangu na mimi wapi? Ndani yenu. Si ndivyo ilivyo? Hivi unajua, hebu samahani, natoa mfano. Mke wangu yuko mbali, naomba nitoe mfano kwa huyu binti. Mke wangu sio huyu, mke wangu ni Ana Nditie, yuko kule Kibondo saizi. Natoa mfano tu kwa huyu binti. Bwana asifiwe sana. Huyu ni binti, mfano mimi ni kijana. Natafuta mke, my baby, my lotion, my honey, my kaputula. Alafu ninamuoa huyu Irene, si atakuwa mke wangu? Biblia inasema watakuwa si wawili tena, bali ni mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa je, ni mwili mmoja hivi? Ni kila atakuwa amekula?
Leo nadumbukiza, kesho nadumbukiza tonge, kesho kutwa basi nikishiba na yeye ameshiba. Wiki moja atanyanyuka. Si ni mwili mmoja. Bwana asifiwe sana. Sio Yesu huyu, ni mtu. Na Yesu aliposema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, sio kama mke na mme. Hapana. Mke na mme wanaambatana hivi. Napinda tu hivi kwa sababu sio mke wangu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakiambatana hivi kweli watatembea pamoja, watakula sahani moja, watalala pamoja, ila vilivyomo humu sivyo vilivyomo hapo. Kwani kuna wengine wanaanza my baby, my honey, my rose, lakini baadaye Bruce Lee na John Cena. Kwani si hapo? Karudi mama, pole. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mfano huo, ni mfano. Nataka nitofautishe upendo wa watu na wa Yesu. Na kuwa Yesu ndani yako na kuwa mke ndani pamoja na wewe. Amen. Yesu anaposema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, maana yake ni kwamba, yani kwamba kaeni, Ailini kaa ndani ya Amieli, Amieli ndani ya Ailini. Maana yake ninakuwa mimi Ailini na Ailini anakuwa Amieli. Sijui mnanielewa vizuri. Maana yake nikitembea watu hawanioni mimi, wanamuona nani? Ailini. Na lakini akitembea akisema haonekani Ailini, anaonekana Amieli. Na ndiyo sura. Nimechanganya mada eti kumsema Ailini, ila ni mfano. Bwana asifiwe sana. Ni mfano, lakini ninamzungumza Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Yesu ukimjua na ukamuishi Yesu, wewe unakuwa Yesu. Hebu mwambie mwenzako wewe ni Yesu. Si challenge. I'm very okay, niko safi kabisa. Wewe ni Yesu. Alafu Yesu ni nani? Yesu ni nani? Mbona ujigongi kifua kudadadeki? Gonga hivi, sema Yesu ni mimi. Amen. Ukitambua kwamba wewe ni Yesu, kuna neno alisema Mungu kwenye Joshua 1:5, kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yenu, mahali hapo nimewapa, hapatakuwa kitu chochote kitakachosimama mbele yako. Wawe wachawi, wawe majini, watapigwa tu, kwa sababu ukitembea popote mapepo yanajua amekuja Yesu. Na akimtafuta Yesu hakuna jirani wa kumtafutia, ni wewe hapo, ni wewe hapo. Ndio maana walokole sisi ni Yesu duniani. Naomba mtu mmoja ashangilie kwa Bwana, aseme amen. Nafundisha kumtambua nani? Fungua sasa Biblia yako, kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 16, anza mstari wa 13. Nisaidie maji hiyo. Soma baba, soma.
Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndiyo. Sikiliza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kaa tu baba, utasoma umekaa, uwe na amani, nimekuruhusu. Yesu wakati yuko duniani akiwa kwenye mji wa Kaisaria kule Filipi kule, akawa na wanafunzi wake anatembea nao. Lakini wakati anatembea nao, kabla hajafika Filipi, siku za nyuma alifanya mambo makubwa sana kwa Waisraeli. Mambo yenyewe, wagonjwa aliowakuta wagonjwa aliwaacha wazima. Watu waliokuta wamekufa wamelazwa kwenye vitanda, alifika anasema, mtoto amka. Alifika kwa mama yake na Petro, akamkuta homa imembana ya kumuua, akamgusa akapona. Kwenye mlango wa Naini Yesu akiwa anafanya mambo ambayo akili za wanadamu zimeshindwa. Watu walikuwa wananena. Hebu sema, watu walikuwa wananena, wakawa wanamsema sema Yesu. Jamani, haleluya! Ukifanya jambo lolote lazima watakusema. Sasa wakaanza kusemana, hivi huyu ni nani? Hivi huyu ni nani? Wale waliotendewa walimuita Mungu, wale ambao walimchukia walimuita mwizi wa mbao, wale waliomdharau walimuita mwana wa seremala. Maneno yalikuwa mengi. Sasa Yesu akataka kudhihirisha utambuzi ndani ya wanafunzi. Akafika faragha akawauliza swali, watu wananena kule kwamba mwana wa Adamu ni nani? Wale watu wakasema, Bwana, wengine wananena wewe ni Eliya. Akasema okay, akanoti Eliya. Wengine, mwingine, na wewe Bwana, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Sawa, ni Yohana Mbatizaji. Wengine wanasema wewe ni Yeremia. Sawa, Yeremia. Yamekuwa majina mangapi? Matatu. Wengine ni mmoja wapo wa manabii. Sawa, nabii. Mwingine, wewe ni yule nabii aliyeandikiwa kwamba atakuja, ndiyo umefika. Sawa, akawageukia nao, na ninyi mnasema mimi ni nani? Kwa kuwa wale wanasikia kwamba nimeponya, lakini ninyi sasa mnafanyaje? Mnaona kwa macho nikifanyaje? Nikipona. Hebu muulize mwenzako, wewe si unamjua Yesu? Si umeshuhudia miujiza za Yesu? Umeombewa, umepona. Mfano nikuibie siri, yani kama mimi Katekela nilikuwa nisingeishi duniani. Jana nilishuhudia pale jukwani kwa utangulizi, nimeishi kuzimu, mahali ambapo watu wakifika wanaliwa. Kuna sehemu ya pili ya kuzimu inaitwa Hadatarata Rose, ina vyumba 4 na chumba cha 4 kina vyumba 221. Zote ni watu waliokufa huku duniani, wanaishi huko kusubiri moto. Huko ndo tulikuwa tunafanya kazi. Katika maisha yale, mimi duniani nilikuwa nikitokea ni paka, umbo jingine ni nyoka. Tena nyoka ambayo ukiniona tu wewe mwenyewe ni chini, unanyenyuka ni chini, unanyenyuka ni chini. Kama nimekuja kwa ajili yako ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lazima ufe. Jana nimekutana pale na kashehe pale center, nikakachanganya kidogo kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, kakataka kunikimbia. Nikakuta nikakamatia ufundi fulani, nikakabana kweli pale, wakakasema kama basi nenda bwana. Kwa hiyo nilikuwa sifai, vilivyofanya nisifai. Ngoja nikwambie, unaona huu mguu una alama hii hapa, hii hapa, si mnaiona wote? Si mnaiona hii alama? Hii alama, huu ndo kafara yangu ya kwanza kuzimu. Niliutoa huu mguu kuzimu kuwa kafara ya Habili. Kwa miaka yote nimeishi kuzimu, nilikuwa sitembei hivi, nilikuwaga natembea hivi. Ndio maana umbo langu sana nilikuwa napenda kuwa nyoka, kwa kuwa nilitembea kama nyoka na run fast. Ndani ya dakika 5 nimetoka Tanzania nimeenda Kenya, na nilikuwa ndani ya nikiwa na gamba la nyoka. Ilifika hatua nikawa na uchawi wa kutumia dakika 2 kutoka Tanzania mpaka Australia. Nilikuwaga konki kwa shetani kule. Mnaona mkono huu? Nina alama hapa, unaiona huu?
Hii alama ni alama ambayo niliingiziwa lulu na jini sharifu, chuma, yaani chuma kama hivi vya baskeli hivi vidogo vidogo cha unene huu kirefu hivi, kiliingilia hapa kikaishi mwilini hapa, ili kwamba ninapofika popote, hata nikikamatwa, ilikuwa inanisaidia. Mfano nilikuwa nasaidia majambazi, wakikamatwa tu majambazi, majambazi, mimi nabadilika, naleta mti na uvika sura yangu, alafu nakaa pembeni, wataupiga, wanajua wanapiga mimi, kumbe wanapiga gogo. Nikimaliza nabeba gogo langu nasepa. Wasema mtu gani aumii huyu? Hata upige risasi haipenyi, maana ni chuma. Yote hayo nilimpa shetani. Hakuna kitu kibaya wakati nimejiunganisha Freemason, nikakinga miguu yote nikafanya hivi, alafu wakaja mazana za kuzimu wakakata, wakaniambia wewe, tumeondoa kizazi, hutazaa. Na kweli muda wote nimekuwa Freemason, kafara ilikuwa ni zingine, ila kuzimu huwezi, maana umesaini hutazaa. Nikampa shetani kizazi. Bila Yesu ningekuwa wapi? Haya, kuacha hapo, mkono huu, unaona mkono huu una alama hizi hapa. Hapa nilikuwa na kikacha ambacho kilikuwa kinawaka moto usiku, kikizunguka hivi, yani kwa muda wa wiki kinakunywa lita 3 za damu kutoka kwangu, ambacho kilikuwa kinaniwezesha kupata hela milioni 25 kwa kila wiki. Nilikuwaka konki mwenye hela, sasa hivi nimeamua kuyaacha ili niwe na Yesu peke yake. Kichwani hapa ndio maana mimi, sababu kuna watu wananiulizaga, mbona unapendaga kushevu kama denge, huku unazimaliza huku unaziacha? Naficha mambo. Kichwani hapa nilitoboka, ikawekwa hirizi ya mjusi ambaye alikuwa anaishi kwa kutumia damu yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaisha, yaani nilikuwa ni mali ya shetani kweli kweli. Lakini Yesu huyu ninayemtaja, Yesu alipoingia ndani ya maisha yangu, huu mguu akanikamata warokole, walinipeleka hospitali kupima, na daktari nimtaja, anaitwa Juma, aliyenipima wa pale hospitali ya Maweni Kigoma. Akapima akakuta mguu wa kushoto ni kansa. Maana hapo palikuwa panene kama hapa, nilikuwa siwezi kutembea hivi, na palikuwa panatoa minyoo na usaha. Watu walikuwa hadi wanaogopa kukaa na mimi, maana nanuka. Lakini aliposema ni kansa, mimi nikakataa, nikasema hii sio kansa, ni kombo la unyago. Akasema ndio kitu gani umesema? Nikasema mimi wewe huwezi jua, mimi najua. Akasema kama ni kansa utakufa. Nikasema tafia kanisani, nipelekeni kwa huyo Yesu wenu. Wakanipeleka kwa Yesu Mgalilaya. Walipopiga faya wakina mchungaji Mgunda, tayari manyangalagata kwa heri. Leo mguu bendera chuma, mlingoti chuma. Haleluya! Asikutishe mtu yeyote kwamba ugonjwa ulionao hauwezi pona. Mbona mimi nimepona? Mpaka leo nina mke wangu, my honey, my baby, my lotion, my kaptula, na nina mtoto Emanueli. Walisema sitaoa, leo nimeoa. Walisema sitazaa, nina mtoto. Bwana we, asikutishe mtu chochote, imradi umjue Yesu tunayemsema hapa. Sema amen. Tikisa mkono juu namna hii, sema Yesu, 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 Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajua Yesu ni nani kwa kazi zake. Amen. Muulize mwenzako, Yesu ni nani? Hakikisha amekujibu. Naomba muulize kabisa, Yesu ni nani?
Tumekuja kanisani kujifunza Bwana. Tumuulize basi, Yesu ni nani mzee? Ni nani sasa? Ni huyo. Ana jina. Yesu ni nani? Baba, Yesu ni nani? Baba, Yesu ni nani? Mama, Yesu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Aileen, Yesu ni nani? Ni ibada. Bwana. Mtumishi, Yesu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hata huko umeuliza eti hapa hapa tumeshapata majina mengi ya Yesu. Huyu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyu ni Bwana. Huyu ni Mwokozi wa maisha yako. Huyu ni Mungu. Huyu ni nani? Bwana. Lakini huyu amesema Yesu ni mimi. Hapa hapa tu. Hapa hapa tu. Je, tukija huko kuna mtu mmoja nilimwombea kule Kigoma, akasema Yesu ni kaka. Mwingine Yesu ni mjomba, kaka wa mama yangu. Kwa kila mtu ana komenti zake. Lakini nataka leo niyaseme majina ya Yesu. Bwana asifiwe. Huyu Petro huyu, mmoja wa wanafunzi wa Yesu, akiwa anaitwa Simoni, akawa amemnyoosha mkono akamwambiaje? Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Aliposema hilo neno, Yesu alishituka akasema, hey! Alijibuje? Nisomee.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Biblia inasema mstari wa 17 inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Petro,
Heri wewe Simoni Petro Bar-yona,
kwa kuwa mwili
kwa kuwa mwili wako na damu yako havikukufunulia.
haikufunuliwa
Sikiliza nikwambie, kitendo cha wewe kukiri na kuamini kwamba Yesu kwako ni Mungu, sio akili yako ya kawaida. Kuna kitu kimeingia. Hebu mwambie mwenzako, kuna kitu kimeingia. Kuna kitu kimeingia.
kuna kitu
Kitu gani kimeingia? Anasema bali ni nani?
Bwana Yesu
Unayumba mwanangu.
inasema hivi, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bali ni nani? Bali ni Baba yangu aliye wapi?
Mbinguni.
Sikiliza, vile utakavyomkiri Yesu tayari anaingia kufanya kazi kwako. Na hata sasa nataka tumuite Yesu akufanyie yale ambayo yameshindikana. Wangapi wanaamini neno hili litakuwa kwa jina la Yesu? Kwa kuwa I know that Yesu yuko hapa. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Yesu akasema si akili yako, ni Mungu. Na kwa kuwa ni Mungu akatoa tamko la furaha. Tamko gani la furaha? Mstari wa 18. Soma.
Biblia inasema kwamba nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
Nami Yesu nakuambia wewe ndiwe jiwe, na juu ya mwamba la jiwe hilo ninajenga kanisa,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu
wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
haitalishinda.
Makofi kwa Bwana.
Amen.
Unajua kuna kumfahamu Yesu, kuna kumsikia Yesu, lakini kuna kumjua Yesu. Kumjua Yesu ni hatua ya wewe kumfuatilia sana na kuhakikisha unakuwa naye karibu. Amen. Lakini kumfahamu ni kumuulizia kule na kusikia habari zake alafu ukakausha. Lakini kumsikia ni kuambiwa. Bwana asifiwe. Na ndio maana mimi mtu huwa napenda sana aniambie Amieli na kufahamu. Akisema ananifahamu, nasema ni sahihi, yamkini unanifahamu maana umeulizia. Lakini useme unanijua, si bwana Mlegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanijua labda nje tu, ila mpaka ndani unijui. Anayenijua ndani kimwili ni mke wangu.
Lakini kwa ndani kiroho anayenijua ni Mungu wangu. Ni Mungu wangu. Na ndio maana my God is the final say for my life. Sina imani kwamba kuna kitu kingine kinachonijua zaidi ya Yesu. Amna. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi tuna ruhusa ya kumjua Mungu. Kumjua kwetu Mungu ni kufuatilia na kutaka akae ndani yetu. Amen. Akamwambia Petro, sasa na mimi kwa kuwa umenijua, nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Hebu naomba tudiscuss kidogo Petro. Petro maana yake ni jiwe. Hebu sema jiwe. Kuna mimi huwa kwenye hobi yangu ni fundi. Hata wakati naenda jeshini nilienda kwa kujifunza elimu ya ufundi. Tumeibia sehemu nyingi. Kuna aina tatu nyingi za mawe. Aina tatu niziseme, ziko mara nyingi ziko tano kwa maeneo maeneo. Ila mfano kule nilikojifunzia mimi kuna aina tatu. Aina ya kwanza ya mawe ni Petro. Aina ya pili ya mawe ni pandresi. Na aina ya tatu ya mawe inaitwa letrose. Sasa aina hii ya kwanza ya mawe Petro ni jiwe lina aina mbili. Aina ya kwanza ya Petro ni jiwe linalofaa kujengea foundation ya nyumba. Sifa ya lile jiwe, ukilipiga nyundo linapasuka vile unavyotaka. Ukitaka ulijenge kama tofali, litajengeka kama tofali. Mfano kule Mwanza kuna nyumba za mawe. Hata kwa Nyerere kule Butiama kuna nyumba ya mawe. Mawe yaliyojenga ile nyumba sio retrose, sio pandresi, ni Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aina ya pili ya jiwe Petro ni kajiwe kadogo kanakohusika kwa wavuvi baharini. Wanafungia zile nyavu ili kashuke pamoja na boya kwa ajili ya nyavu ikae vizuri, samaki waingie. Kama umewahi kuvuavua kidogo utanielewa. Nyavu inakuwa ina tumawe mawe, si ndio? Utondo Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya tule tumawe tu Petro, hatunyanyasiki na maji wala hatunyanyaswi na jiwe lolote. Ukikachukua ukakaweka juu ya jiwe lingine, ukakapiga ili kapasuke, akapasuki. Badala yake kachonjo, kakatoka kama risasi, kakitua mguuni mwako, lazima utasema haleluya, ndakize ndafunge. Kwa nini? Hakamilikiwi milikiwi ovyo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Yesu alipomwambia Simoni kwamba wewe ni Petro, alimaanisha maana hizi. Hebu mwambie mwenzako kuna maana mbili ya Petro. Mwambie mwenzako na wewe leo uwe Petro kwa jina la Yesu. Na mimi nakutamkia kama mchungaji na mtumishi wa Mungu, wewe ni Petro. Petro ni jiwe linalofaa kujenga nyumba ya Mungu. Wewe ni kiungo kinachofaa kulifanya lili liwe kanisa la Mungu. Milango ya kuzimu ni wachawi, ni shetani na malaika zake. Hawatashinda walokole, kwa sababu walokole wanaomba. Haleluya! Mwambie mwenzako, mimi sitashindwa na wachawi. Hata kama jana wamejaribu kuniroga, leo wanarogeka wenyewe. Hata kama wanachimba shimo watatumbukia wao wenyewe. Jana usiku wakati tumekuja kupumzika, mimi roho yangu ikakataa kulala. Alafu nikasukumwa na Mungu niende nikakae tu hapa jukwani. Nimekaa pale nikaanza kuongea na wenzetu huko wa mitandaoni. Nilipomaliza kuongea pale, nikaanza kuombea wengine kwenye simu, nikaanza na kuombea mkutano. Mwanangu, ile nazunguka hivi nafika hapo, hapo kulikuwa gari. Si nikaona mnara wa majini maeneo haya.
Nikajiuliza, ebo hapa kanisa halafu na majini yawepo hapa, hatoboi jini yoyote. Na mimi natangaza hapa, kuna dalili nitazisema kesho ambazo huwa zinajitokeza humu kanisani, zinatambulisha huwa mnavamiwa. Lakini jana Bwana ameufyeka ule mtandao kwa jina la Yesu aliye hai. Yalikuwa majini matatu. Jini wa kwanza alikuwa ni Subiani. Jini wa pili alikuwa ni Mahurunati, na jini wa tatu alikuwa ni Sharifu. Walikuwa wamekuja hapa tu hapa. Wakati nakemea, Mungu mwema akaniletea kijana jembe, jembe la Yesu hili. Ili jembe, fire, fire to fire. Tukaenda kupiga fire. Wanangu, napiga fire, kumbe nakuta hapo sijui kuna kaburi hapo. Hapo maeneo haya kuna kaburi hapo. Eti yaani huyu aliyekufa huko kaburini. Huyu aliyekufa huko kaburini aliliwa. Aliliwa nyama akazikwa humo. Akazikwa humo. Aliliwa. Na kwa hiyo wanakuja kufunga mkataba ili vile alivyoliwa yule aendelee kuwa anakuja kuchukuliwa mtu mwingine. Na ina maana hiyo familia iliyofiwa huyo mtu ina mateso, haiko salama. Kunakuwa na vitega vinakuja hapa. Kwa hiyo vinasimamiwa na hao majini hao watatu. Kwa hiyo jana tulipokuwa tunaomba, nikazunguka nikawaona. Sikuogopa chochote kwa sababu najua mimi ni Petro. Jamani, haleluya. Kwa sababu mimi ni nani? Mwambie mwenzako usiogope chochote, kwa sababu wewe ni Petro na Yesu amelijenga kanisa juu yako. Piga kelele, sema amen. Nikapiga yale majini, fukuza yale na minara, piga yakafutika yote. Nikazunguka eneo hili na ninaamini leo mambo yako super, very simple, very.
Amina baba.
Haleluya, haleluya,
Amina.
amen. Yesu. Sasa hili jiwe maana yake ni mtu ambaye kale kajiwe kadogo, maana yake anadharaulika na watu, lakini wanajaribu kumloga, harogeki. Wanachimba mashimo, wanazindika, wanataja jina lake, wanazika nyota yake, wanafunga nyota yake. Wakati huo yeye amepiga usingizi wa form 6. Ni baraka, ni baraka, ni baraka. Alafu akiinuka hapo ni bendera chuma, mlingoti chuma. Akiita jina la Yesu, uchawi unaungua na pepo yanakimbia. Walokole hawapigiki ovyo. Ndio maana mimi huwa najengaga tabia ya kujitangaza kwamba kama kuna mchawi wa kuanzia mtaa hadi kimataifa humu, na leo nitatangaza hapo jukwaani, ajaribu aniroge, akiweza kunitoa hata kamasi kwenye pua moja, mimi niko radhi nimpe 500,000. 500,000 ofa, hata kama umo kama jamfundi kudadadeki ofa ya bure na tumfuka. Anzisha. Anzisha. Ukinitoa kamasi pua hili 500,000, uje uchukue ya bure. Kwa nini? Bendera chuma, mlingoti chuma, na kamba chuma, na upepo chuma. Yesu ndani ya mtu, kumjua Yesu. Namalizia somo letu, tukale viharage visumi nyama. Amen. Yesu tunamtambua kwa mambo, utambuzi aina tano. Ukimtambua Yesu kwa mambo haya matano, atafanya kazi na wewe mpaka utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale nimeeleza mawe Petro, lakini kuna jiwe linaitwa Pandres.
Jiwe pandres huwa ni jiwe laini baya sana. Lile mafundi huwa hatulipendi huko. Ni jiwe ambalo ukilipiga nyundo linasambuka pwa, linakuwa tudogo tudogo. Lile tunaliita pandres. Na hilo jiwe halifai kujenga foundation. Mara nyingi tunayafanyaga kuwa yale masakafu ya kutandika chini ambayo maji yanapita juu. Na hata hayo hayo gari ikikanyaga na lenyewe linafanyaje? Linasambuka. Yaani unajiuliza hivi hili ni jiwe au ni dongo? Lile mara nyingi wengine wanawekaga kwenye renta huko, na yenyewe renta inafika hatua ina crack, sio jiwe zuri. Kwenye kanisa kuna watu walio jiwe pandres. Unajua nikwambie jiwe pandres ni mtu gani? Nikwambie, niseme nisiseme? Ni mtu ambaye anakwazika kwazika ovyo. Ukitangaza tangazo kidogo, mimi mchungaji amenikwaza, kama ni hivyo bora nihame kanisa. Nyangalakata. Hama. Alafu unashangaa unahama wewe, Mungu anaokoa 20. Oh, kama ni hivyo mimi kwaya naiacha. Hawa watu hawana upendo. Wakupende wewe, kwani umekuja kuolewa hapa? Umekuja kupendwa na Yesu, sio mtu. Jamani, haleluya. Yaani ni jiwe pandres. Ndio maana Yesu akumwambia Simoni kwamba wewe ni pandres, angepata shida. Mwambie mwenzako kama wewe ni pandres, badilika basi uwe Petros leo. Usiwe unakasirika kasirika ovyo. Usiwe unakwazika kwazika ovyo. Mwingine anakasirika hadi anatetemeka, anarusha matusi. Achana hizo ni DNA ya shetani. Jamani, haleluya. Lakini lile aina la tatu ni leprosy. Leprosy ni jiwe baya sana. Piga nyundo na nyundo halivunjiki. Watu wanatumia baruti na matairi ya gari. Likishaungua ndo wanapiga nyundo linapasuka. Bila hivyo akitumia nyundo vibaya akapiga, kanabenjuka kadogo ni tapu, kakimgusa ni donda. Ni sawasawa na watu ambao hawashauriki, hawaonyeki. Unamsaidia halisaidiki. Likiamua kuanguka linaangusha na wengine. Ukilionya halikubali. Yaani ni buye. Ni jiwe la fuawe. Akiamua yeye kufanya hiki, hataki mtu wa kumrekebisha. Wanasema kichaka pewa rungu. Akili za kondoo. Akiamua kwenda ni hivi ni hivi tu. Hata kama ni hapa hakuna njia. Ya bwana, acha upagani, njoo kanisani, imba kwaya bana, siimbi. Ukiingia kanisani lile li mtu unakuta hata pambio alipigi, limecheza kimeneja.
Sema Baba tupone.
Wengine wanaabudu lenyewe limekaa tu linawashangaa kama wacheza mpira wa Yanga. Mnatuumizaga wachungaji, na Yesu angesema wewe Petro, naona ile isingekuwa kanisa. Mwambie mwenzako badilika. Hebu mpige kibega namna hii, mwambie badilika. Sisi hatupogo hivyo. Piga kelele kama unanipenda, sema amen. Ni maletrose. Umeelewa mawe? Bwana sifiwe. Namalizia sura 5 za Yesu. Sura ya kwanza ya Yesu haina andiko, ila yapo mengi. Linaitwa Yesu ni mwanadamu. Hebu sema Yesu ni mtu. Wala usipingane na Waislamu wanaposema Yesu ni mtu. That is exactly, ni Yesu ni mtu. 100% ana DNA za Mariamu. Kakaa miezi iliyoenea tumboni mwa Mariamu. Kazaliwa kama Katekela alivyozaliwa kwa Biroizi Mjenjwa. Ni mtu. Lakini utu wa Yesu una vitu vitano. Ni mtu mwenye huruma. Ni mtu mwenye upendo. Ni mtu mwenye Hasira, ni mtu mwenye wivu, lakini ni mtu asiyekubali kushindwa. Unaona eh? Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema wivu wa Mungu utanila, wivu wa nyumba yangu utanila. Akakasirika, akakuta wanauza njiwa kwenye hekalu la Mungu, kafuruka furuka, kamtuma mtu akamwambia mkuu wa Farisayo, kamwambie yule mbweha. Manake hasira ya Mungu imewaka, wivu. Lakini ni mtu mwenye hasira. Yesu si mwepesi wa hasira, ila ana hasira za hatari, hapendi dhambi. Bwana sifiwe. Ana huruma ya hatari kuliko hata mimi. Ana upendo usiochuja, upendo wa agape, sio upendo wa fileo. Upendo wa fileo ni wa kimaraya. I love you ili tuzini, lakini mkishazini imeisha hiyo. Lakini Yesu ni Yesu, anatupenda upendo wa kimbingu, agape. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mtu. Kwa hiyo ukitambua Yesu ni mtu, mwambie mwenzako, kutambua Yesu ni mtu. Ukitambua Yesu ni mtu, utakapoenda kumuomba, hebu muombe kama unamuomba mtu. Sawa? Kuna wengine mnashindwa kuomba kwa sababu mnaomba kitu msichokiona. Assume kama vile unaomba bebi wako kwenye simu, kwani unakuwa unamuona? Hello baby, I miss you daddy, niunge bando au mafuta ya maisha, nataka na nguo ya sikukuu. Yaani hata kama lilikuwa limekasirika linashusha pumzi. Okay baby, usijali. Sasa Yesu, hebu mwendee kwamba wewe ni baba, wewe ni rafiki yangu, wewe ni jembe langu Yesu. Naomba angalia ndoa yangu inazama. Akasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako, na mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yesu ni mtu, ana huruma, usimwogope. Amen. Bwana asifiwe. So, jina la pili la Yesu, utamfahamu Yesu pia kwa jambo la pili ambalo ni hili: Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ameupita utu sasa, sio mtu wa kawaida, ni mwana wa nani? Ni mwana wa nani? Kwa hiyo kwa kuwa yeye ni mwana wa Mungu ila ni mtu, tunaweza kupitia kwake tukamuona nani? Mungu aliye hai. Ndio maana kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili mtu yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa tunaingia mbinguni kwa Mungu kwa kumwamini nani? Yesu. Sema amen. Yohana 3:16 ndio imeandika haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri ya tatu, Yesu ni jina la Mungu. Hebu sema jina la Mungu. Sema jina la Mungu. Kutoka sura ya 23 mstari wa 20 na 21. Biblia inasema, tazama mimi namtuma malaika wangu aende mbele yako na kukufikisha katika nchi uendayo kuimiliki, hata mahali pa Muhiti, Mwamori, Muhivi, Mperizi, Mgirgashi, Mkanaani na mataifa yote saba yenye nguvu kukupita wewe. Jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, msimtie kisirani, kwa kuwa jina langu liko ndani yake. Na huyo malaika alikuwa anatokea watu kwenye Agano la Kale kama jina la malaika wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hilo jina la Mungu lililo ndani yake ni mtu wa nne ndani ya tanuru la moto la Shadraka, Meshaki na Abednego. Huyo jina la Mungu ni Kristo. Jamani, haleluya. Jina la Yesu ambalo ni la Mungu likae ndani yako na wewe, likutetee kwenye majaribu yako yote kuanzia sasa na hata milele. Adui zako wakashangae unainuliwa. Tikisa mkono kwa Bwana namna hii, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie haya mambo mawili. Yesu ni neno la Mungu. Jambo la nne, Yesu ni neno la nani? In the words of God. Ni neno la Mungu. Kwa maana hiyo sasa ndiyo sababu tunaomba kwa jina la nani? Akasema hivi, hapo mwanzo, Yohana 1:1, kulikuwako neno, na hilo neno lilikuwako kwa nani? Kwa Mungu, na hilo neno ndilo lilikuwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo neno, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kwa hiyo ukisikia Biblia inasema kwenye uumbaji, Mungu akasema, maana yake aliyesema ni nani? Si ni Yesu? Bwana sifiwe. Watu wamepanga maneno ya kukuchonganisha na ndoa yako, lakini Mungu amesema ndoa yako haitavunjika, itadumu. Watu wakifunga magonjwa juu yako, jitamkie kwa jina la Yesu, chochote kitakuwa, maana Yesu ni neno la Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jambo la mwisho, naomba tumalizie kitu cha mwisho kwa kusoma Biblia. Warumi sura ya 9 mstari wa 5. Warumi 9:5. Hapo tunamalizia jina la mwisho la Yesu. Na kwa sababu ya jina hilo nataka nitamkie neno kwa jina la Yesu huyu. Aende na wewe akakutokee kama vile alivyo kwa majina yake matano. Ukawe mbabe kuliko hata Amiel Katekela kwa jina la Yesu, amen. Soma mtumishi wa Mungu hapo Warumi 9 mstari wa 5.
Biblia inasema ambao mababu ni wao,
Ambao mababu ni wao,
na katika hao
na katika hao ametokea Kristo
alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
kwa jinsi ya mwili.
ndiye aliye juu
Huyu Kristo ndiye aliye juu.
ya mambo yote.
Hebu sema juu.
Juu,
Yesu yuko juu. Simama juu, simama juu huku unafanya unavyosema mimi. Sema Yesu yuko juu. Juu ya mambo yote. Mbona unaniboa usemi? Hebu sema juu ya mambo yote.
juu ya mambo yote,
Iwe uchawi, iwe majini, iwe kuzimu, Yesu yuko juu.
iwe majini, iwe kuzimu. Yesu.
Wao wako chini. Piga kelele, sema Yesu.
Amen.
Sasa kwa kuwa yuko juu, wanaosemea chini hawawezi kumshinda aliye wapi? Aliye juu. Wamefanya mabaya kupata kwa mwaka uliopita kwa sababu wao hukujua, lakini sasa Mungu yuko juu, tena juu ya vitu vyote, akurejeshee aliyopotea kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea hapo, malizia, tumesimama.
Inasema hivi, inasema Mungu mwenye kuhimidiwa,
Yeye Yesu ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele na milele.
mwenye kuhimidiwa milele. Amen.
Amina. Jina la mwisho la Yesu ni Mungu. Ni Mungu. Hata kama ulikuwa na mashaka kwa neno hili, amini. Yesu ni nani? Mwenye kuhimidiwa milele, sio tu leo, tangu na hata baadaye, milele tena, na iwe hivyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tumtaje huyu Yesu mwenye kuhimidiwa milele. Hebu mwambie asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, wewe ni rafiki yangu.
Wewe ni rafiki yangu. Asante uko pamoja na mimi.
Asante kwa pamoja.
Nami sasa nimejua jina lako.
Nami Sasa nimejua
na nimejua unakaa ndani yangu, na wewe ni mtu kama mimi, tena ni mwana wa Mungu, na ni neno la Mungu, tena ni jina la Mungu, na ndiye Mungu mwenyewe.
nakaa ndani, na wewe ni mtu kama mimi, ni mwana wa Mungu, ni neno la Mungu, tena ni jina la Mungu
Kumbe kuanzia leo na kumilikisha maisha yangu.
mwenyewe. Kumbe kuanzia leo
Hebu tamka kwa nguvu, na kumilikisha Yesu maisha yangu, na kumilikisha kazi yangu, familia yangu, shughuli ninazofanya, hata yale yaliyoibiwa yakamilikiwa na milango ya kuzimu, ninakumilikisha Yesu, yakawe yako, ili uyalete kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen.
nakumilikisha Yesu, nakumilikisha kazi yangu, familia yangu, shughuli ninazofanya, hata yale yaliyoibiwa yakamilikiwa milango ya kuzimu, ninakumilikisha Yesu, yakawe yako, ili uyalete kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Hebu mshukuru Mungu sasa mahali ulipo. Mshukuru Mungu kwa neno hili linakuwa. Bwana Yesu ameliumba kwa jina lake, liko hapa limekuwa. Yesu, asante kwa neno hili, ninaamini limekuwa kwa watu wako, kwa kuwa neno lako limesema wewe usemi uongo wala haujutii, bali unafanya mambo kwa wakati na kwa utukufu wako. Nasi tunapokea jina lako, tunaliishi jina lako, tunaamini jina lako, tunayapokea mapenzi yako kwa jina la Yesu. Tumekujua wewe Yesu, sasa ukafanye yale ambayo tusiyoyaweza. Ninaamini katika jina la Yesu magonjwa yameondoka kwa kuwa jina lako sasa lipo. Mateso yameondoka, vifungo vimeachia, tamshi shetani zimefeli zote, umebaki Yesu peke yako. Ukawe Mungu kwa watu hawa kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi ya vigelegele kwa Bwana. Asubuhi ya leo hatutaombea wenye shida, kwa sababu Yesu sasa yuko anafanya operation. Amen. Yaani neno hili limeumbika. Ndio maana nimetumia muda mwingi kusema na kufundisha. Limeumbika, amini. Na hata ukilisikia kama umerekodi kwenye redio yako na simu, utakaposikiliza liumbe liwe neno. Yesu ni neno, na ndivyo mimi naishi. Napotembea sitembei Katekela, anatembea Yesu. Uwaga anasema hata mate yangu nikitema sio mate ya kawaida, yana jina la Yesu. Nakwambia ubabe jinsi Yesu alivyo. Asikutishe mtu yeyote. Asikutishe mtu. Yesu Kristo uliye naye ni mbabe kuliko adui zako. Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa yote, uendelee kutenda kwa jina lako. Amen. Mungu awabariki.
Mungu akubariki sana.